Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake mtume na sahaba wake kwa ujumla. Nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kutuwafikia kuidiriki siku ya leo muda kama huu, hatimaye kuhudhuria katika majlisi hii ya dua. Naamini huu si ujanja wetu wala si nguvu zetu wala si utashi wetu, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah asingetaka tusingeyadiriki mema haya, kwa sababu Allah miongoni mwa sifa zake fa'alul lima yurid, anafanya yale anayoyataka, wala yusalu amma yafalu, wala haulizwi kutokana na yale anayoyafanya. Hivyo mimi na wewe kujaliwa pumzi ni fahari kubwa na ni neema kubwa. Sote kwa ujumla wetu tunao wajibu wa kumshukuru Allah japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Suala lililoko mbele yetu ni dua ya ngamia. Suala lililopo mbele yetu ni dua ya ngamia. Kwa nini tunaiita dua ya ngamia? Kwa sababu ni dua inayoambatana na ibada ya kuchinja, na kichinjo chenyewe itakuwa ni ngamia. Lakini dua inaitwa Al-Qaharia wal-Qayyumia. Dua yenyewe inaitwa Al-Qaharia wal-Qayyumia. Asili ya dua hii ni kutoka kwa mashehe wa Yemen, na wao wanapoifanya dua hii huwa wanaambatanisha na kichinjo cha ngamia. Dua yoyote inayoambatanishwa na kichinjo, majibu yake huwa ni ya haraka sana. Nimekuwa nikitoa kisa cha ng'ombe kiliwahi kutokea wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salam. Kuna mmoja miongoni mwa wana wa Israel alimuua ndugu yake kwa sababu ya mirathi, na mauaji haya aliyafanya kwa siri, hakuna aliyejua nani kaua. Wana wa Israel wakamfata Nabiyullahi Musa alayhi salam, wakamwambia, ya Musa, ewe Musa, ud'u lana rabbak, tuombee kwa Mola wako atubainishie nani aliyeua. Nabiyullahi Musa alayhi salam badala ya kuja na jibu aliyeua ni fulani, akaja na jibu tofauti. Jibu likawa, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Wana wa Israeli wakashangaa sana, sisi tunataka tujue aloua nani, lakini jibu linalokuja tunaambiwa tuchinje ng'ombe. Wakamwambia Musa, atattakhidhuna huzwa, ewe Musa unatucheza shere, Musa unatufanyia maskhara, sisi tunataka tujue aloua nani, wewe unatuambia tuchinje ng'ombe. Nabiullahi Musa alayhi salamu akawaambia, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kuwa miongoni mwa watu wajinga. Hili ninalokuambieni ni jambo ambalo lina maana na lina manufaa kwenu, na huenda ndio ikawa sababu ya kujibiwa hiyo dua yenu mnayoomba nyinyi. Mjadala ukapita mrefu sana, lakini mwisho wakamtafuta yule ng'ombe kwa sifa zake, wakamchinja. Baada ya kumchinja yule ng'ombe, unajua waliambiwa nini? Waliambiwa wachukue ule ulimi wa yule ng'ombe. Ule ulimi ulikuwa ni ulimi dawa.
Haukuwa ulimi wa kawaida, kama ambavyo wale waliojiandikisha watapatiwa nyama ya ngamia, na haitokuwa nyama ya kawaida, isipokuwa itakuwa ni nyama dawa. Sasa yule ng'ombe alibadilika akawa ni dawa. Wakachukua ule ulimi wakampiga yule maiti. Yule maiti akawa hai, akasema fulani ndiyo aliyeniua, kisha akafa tena. Hawa wana wa Israeli walijibiwa maombi yao kwa sababu ya ibada ya kuchinja. Hapo tulikuwa tunafundishwa sisi tunapokuwa tuna mazito ambayo yametuelemea katika miili yetu, labda tuna maradhi tumetaabika nayo kwa muda mrefu, tumekosa madaktari wa kuyatibu maradhi hayo, tunapomuomba Allah maombi yetu yaambatane na ibada ya kuchinja. Ndicho tunachofundishwa. Au tuna mazito yametusibu katika milango yetu ya mali, au milango ya biashara, au milango ya ndoa, au milango ya kazi, tunataka Allah atuondoshee mashakili hayo, basi tumuombe Allah kwa kuambatanisha maombi yetu na ibada ya kuchinja. Hilo ndilo tunalojifundisha kupitia kisa hiki cha ng'ombe, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa anamjua yule aliyeua, alikuwa anaweza kumwambia Musa aloua ni fulani, waambie hivyo, lakini kukawa kuna fundisho fulani tunafundishwa sisi. Ndio maana tunakuleteeni mnyama ngamia, mnyama ambaye tumempata kwa aghla thamani, thamani ya juu, kwa ajili ya kukuthamini wewe mkazi wa jiji la Mwanza. Lakini dua yoyote inayoambatana na ibada ya kuchinja pia huwa inavunja uadui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Kauthar, anasema fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar, hakika adui yako ndiye aliyekatikiwa na kheri. Kumbe swala na kuchinja kunamfanya adui yako akatikiwe na kheri. Kwa hiyo hapa vile vile tunajifundisha kwamba kuchinja vile vile kunaangamiza uadui. Hivyo msidharau zile dua zinazoambatana na kichinjo, msidharau. Ukiambiwa wewe jiandikishe, kuna mambo makubwa yanajiri mbele yako kupitia dua hii ya ngamia. Dua hii ya ngamia inaitwa Al-Qaharia wal-Qayyumia kama nilivyosema. Kwa nini imeitwa Al-Qaharia? Kwa sababu ni dua ambayo mushtaqatu min ismaillahi azza wa jalla, imezalishwa kutokana na majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza ya Ghalibu ya Qaharu, ni majina ya Allah. Ya Ghalibu, e mwenye kushinda; ya Qaharu, e mwenye kuteza nguvu. Na sisi tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ushindi na awateze nguvu maadui zetu. Ndio maana ikawa Al-Qaharia. Lakini kwa nini imeitwa Al-Qayyumia? Imeitwa Al-Qayyumia kwa sababu inazalishwa au inatokana na majina mawili pia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Hayyu ya Qayyum, ewe uliye hai, ewe ambaye wewe ni msimamizi. Tunataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie uhai kwenye afya zetu, atie uhai katika biashara zetu, atie uhai katika ndoa zetu, atie uhai katika kazi zetu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ndiyo Qayyumu, awe ndiyo msimamizi wa mambo yetu. Mimi naamini yule atakayeliingia swala hili akiwa na imani na ikhlasi anakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Lililo kubwa ni kujitahidi tu kujiandikisha kwa sadaka shilingi 10,000 ili uweze kupatiwa kadi yako, lakini unajihakikishia kupata nyama ya ngamia. Dua hii ndugu zangu, tutaanza kwa kufanya manuizi kupitia mnyama mwenyewe. Utapewa karatasi tatu, na wale ambao tayari wamekushajiandikisha alafu hawajapata zile karatasi, leo ziko hapa, watazipata. Karatasi hizi zimeandikwa aya ya 18 inayopatikana katika Suratul Kahfi, aya ya 18. Mwenyezi Mungu aliposema watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimali. Allah anazungumzia kuhusiana na kadhia ya wale watu wa pangoni, watu ambao Mwenyezi Mungu aliwalaza miaka kadhaa. Sasa anasema ulikuwa ukiwatazama utadhani kama vile wako macho na hali ya kuwa wamelala. Wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali, Tukawa tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Sasa aya hii inazo mimu ngapi? Inazo mimu tatu. Hapa nataka muniazime masikio yenu. Hii ni semina maalum kuliendea tukio kubwa hili. Hii aya inazo mimu tatu. Hizi mimu tatu zimepewa tumbo kubwa sana. Katikati ya tumbo unatakiwa uandike shida zako wewe. Yaani unapokuja kujiandikisha hapa kwa ajili ya kupatiwa kadi, ukipewa zile karatasi tatu utataja shida zako zinazokusumbua. Zitaandikwa katikati ya ile mimu. Hizi karatasi tatu utakuja nazo siku ya dua ya ngamia. Karatasi moja utaikunja vizuri, utaifunga kwenye kitambaa cheupe. Kisha hicho kitambaa cheupe utafunga katika mkono wako wa kulia karibia na bega lako hili, kwenye huu mfupa unaoitwa mfupa panya. Karatasi zenyewe ni mfano wake ni huu. Hii ni aya watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali. Haya majaduali unayoyaona ni mimu hizi. Sasa katikati ya mimu zitaandikwa shida zako wewe. Ukija kujiandikisha mwambie mimi tatizo linalonisumbua ni maradhi au ni biashara au ni ndoa au kazi. Hata kama matatizo yako 100 wewe sema yatajazwa humu. Mimu tatu na majedwali haya matatu yanatosha kuandikwa shida zako zote. Kwa hiyo karatasi hii moja utaikunja vizuri, utaifunga kwenye kitambaa cheupe, utafunga kwenye mkono wako wa kulia kwenye huu mfupa panya karibia na bega lako. Kisha utakwenda moja kwa moja mahala ambapo ngamia amewekwa, na wala usiogope, yule ngamia atafungwa vizuri tu. Ukishafika hapo utamshika kwa mkono wako wa kulia, kisha utaomba dua, na hii dua itakuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, kila mmoja ataweza kusoma. Yule ambaye hawezi kusoma au macho yake hayaoni, atakuwepo mtu maalumu ambaye atakuwa akiwatamkisha. Utamshika ngamia, utasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ij'al hadha aljamal, mfanye ngamia huyu. Sasa wewe pale utayatamka yale matatizo uliyoyaandika kwenye hii karatasi iliyofungwa kwenye mkono wako wa kulia. Utataja pale matatizo yako. Baada ya kumaliza kutaja matatizo, utaifunga dua yako au manuizi yako kwa kusema fataqabbal minni, ninakuomba e Mwenyezi Mungu nikubalie, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu uliye mjuzi. Unamuomba Allah akukubalie nini? Akukubalie sadaka yako ya kichinjo, kwa sababu umemchangia ngamia shilingi 10,000. Sasa unamuomba Allah akukubalie wewe sadaka ya hicho kichinjo, iwe ni fidia kweli ya matatizo ulionayo. Ukishamaliza kunuia, utakwenda mahala palipoandaliwa kwa ajili ya dua. Kama ni hapa tutatangaziana. Kisha utakuwa umebakiwa na karatasi ngapi? Karatasi mbili. Hizi karatasi mbili zitakuwa zimebaki. Moja utaikunja vizuri, utaiweka kichwani. Kwa nini inawekwa kichwani karatasi? Mwanawazuoni Ahmad Abdisalami Bali aliyetunga kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insani minal Jinni wa Shaitani anatueleza, anasema indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi linsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukhi, jini anapomvaa mwanadamu moja kwa moja huwa anaelekea kwenye ubongo. Na ubongo unakaa wapi? Unakaa kichwani, si ndivyo eh? Kuna forebrain, kuna middle brain, kuna oblongata, zote ziko kichwani. Kwa hiyo jini anapokuvaa huwa anaelekea kwenye ubongo, kitu cha kwanza hicho. Na mchawi anapotaka kuroga wewe lazima amtumie sheitani wa kijini. Hawezi kufanya yeye kama yeye, lazima amtumie shetani wa kijini. Na unapoona kazi zote za mwanadamu zinafanyika, basi chanzo chake au tafsiri yake ni kwenye ubongo. Ndiyo maana karatasi moja tunaiweka wapi? Tunaiweka kichwani. Lakini karatasi nyingine inawekwa tumboni. Pia tumbo ni injini, matatizo mengi pia huanzia tumboni. Ndiyo maana hata ile sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa, uchawi wa kunyweshwa, min aswa sihri au min aswa anwa'i sihri, ni miongoni mwa aina mbaya za uchawi. Kwa nini? Kwa sababu unakwenda kwanza tumboni kabla ya kuingia katika blood stream, zile njia za damu. Ndiyo maana ile karatasi nyingine inawekwa wapi? Itawekwa tumboni. Kisha baada ya hapo kutaswaliwa rakaa mbili sunnatil haja, yani dua hii alqaharia walqayumia itatanguliwa na rakaa mbili sunnatil haja.
Tunatambua kwamba wapo ambao sio Waislamu, wao hawatoswali, lakini wako kina mama ambao watakuwa wana dharura siku hiyo hawatoswali. Wao watakuwa wamekaa, watakabidhiwa maneno maalum ambayo watakuwa wakiyasoma wakati wenzao wanaswali zile rakaa mbili sunnatul haja. Rakaa ya kwanza itasoma suratul Fatiha, lakini rakaa ya pili itasomwa washamsi wa dhuhaha mara tatu. Yani rakaa ya kwanza itasoma suratul Fatiha, baada ya suratul Fatiha itasomwa washamsi wa dhuhaha mara tatu. Rakaa ya pili itasoma suratul Fatiha, baada ya suratul Fatiha itasomwa idha zulzilatil ardu zilzalaha mara tatu. Kisha itatolewa salamu. Baada ya salamu, kinachofuatia tutaleta istighfari mara 100, na baada ya istighfari mara 100 tutamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100. Kisha baada ya hapo itaanza dua kwa kuelekea upande wa mashariki. Ikimalizika tutaelekea upande wa magharibi. Ikimalizika tutaelekea kaskazini na kusini. Pande zote za dunia tutaelekea. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri zilizoko mashariki atukurubishe nazo, lakini zile shari ambazo zimetusibu zikitokea mashariki Allah atuondolee. Kadhalika magharibi, kadhalika kaskazini pamoja na kusini. Pande zote za dunia tutaelekea. Na mwisho kabisa tutamaliza dua yetu kwa kuelekea kibla. Kwa nini tunaifunga dua yetu kwa kuelekea kibla? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna khairal majalisi mastuqbila alqibla, hakika mkao uliokuwa mzuri, mkao uliokuwa bora ni ule ambao mtu amekaa ameelekea wapi? Ameelekea kibla. Tutaifunga dua yetu kwa kuelekea kibla. Na hapo kinachofuatia sasa ni wewe kupatiwa ile nyama ya ngamia ambayo itakuwa imehifadhiwa kwenye pakeji maalum. Huu ndio muundo wa dua yetu ambao tunakusudia inshallah kuifanya muda si mrefu. Muhimu ni kujiandikisha. Siku zote nimekuwa nikisema nyinyi watu wa dua hapa mmepewa kipaumbele. Hatujaanza kulitangaza jambo hili Metro FM au Dira FM. Hao tukiwatangazia hizi nafasi zinafutika mara moja. Tunataka tuwape kipaumbele nyinyi kwa sababu mmekuwa ni waumini wa dua. Sasa mtakapochelewa, tunakusudia wiki ijayo semina ianze kupitia Metro FM na Dira FM. Mimi naamini hizi nafasi zinajazwa kwa siku moja tu. Sasa wewe ambaye hujajiandikisha, jiandikishe, hii ni fursa, kwa sababu tuna idadi maalum. Ikishakamilika hiyo idadi, dirisha linafungwa, kwa sababu tunapochukua idadi kubwa haitotosha hii nyama, na sisi tunataka nyama iwaenee watu wote ili waweze kufidika kwa kutaladhadhi, lakini vile vile iwe ni sababu ya kutatuliwa shida zao biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo muhimu, tutakapotoa fursa watu kujiandikisha leo, wajiandikishe ili waweze kupata fursa hiyo. Hili nilikuwa napendelea kulizungumza. La kombe sitolizungumza sana hili la kombe. Kombe nimeshasema sana redioni. Kombe hili kumeandikwa aya ambazo ni ibtalu lisihiri, zinatumika kubatilisha uchawi, lakini ndani yake pia kumeandikwa aya ambazo tanwiru liljasadi, zinatumika kung'arisha mwili. Kumeandikwa aya ambazo zinatumika kufungua mafundo ya kichawi. Ni kombe zuri, utalitumia kwa kunywa, utalitumia kwa kupaka, utalitumia kwa kunyinyizia, na ukinywa halitoleta shida kwa sababu ni maji special haya. Tumenunua maji special, yamemiminwa kwenye chombo maalum, ikachanganywa na kombe maalum, kisha yakarudishwa kwenye chupa yake. Kwa hiyo ni maji safi, unaweza ukatumia kwa ajili ya maradhi. Tumeamua kulitoa kwa sadaka shilingi 1000 ili watu wote walipate. Tulikuwa na uwezo wa kuuza 3000 kama tunavyofanya siku zote, lakini tunataka tufanye huu ni uradi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani inapomalizika, watu pia matatizo yao yameondoka kupitia kombe hili. Litakuwa linatolewa kila siku ya Ijumaa asubuhi na Jumamosi asubuhi na Jumapili asubuhi, kwa sababu siku za dua ni tatu, ni Ijumaa asubuhi, Jumamosi asubuhi na Jumapili asubuhi. Kwa inshallah, kabla hatujaingia katika dua ya leo, ningeomba kwa fursa hii sasa watu waje wachukue kombe hili kisha tuingie katika dua.
Andaliwa vitu vizuri, nyinyi hamtaki. Na kwa bahati kombe zipo tu, lakini kama zingekuwa hazipo ina maana leo mngekosa kama walivyokosa jana wengine. Na kombe hili ni bora mno, zile aya zote ambazo ni munasaba kuondoa uchawi, ambazo ni munasaba kuondoa mashetani, ambazo ni munasaba kung'arisha miili, ambazo ni munasaba kufungua mambo, zimeingia kwenye kombe.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.